Taharuki mtaani kwa kila
Kubabake walai. Ubichi boy kageuka kuwa chizi dakika hii tu. Mbona tu ya mwisho alikuwa poa? Ina maana kadokwa chamuoni huko mtaani watu wameamua kumuengesha bichi boy. Sema baridi msela, mimi nakuhurumia, si nikutie begani nikurudishe pale Kiomboi.
Taharuki mtaani kwa kila mtu anazungumza lake. Kijana.
Vipi?
Baridi mwamu, inakuwaje?
Safi.
Sema summertime hapa mwamu, unaona kama jambo lilonikuta nalo. Nilikuwa nasikilizana nataka nimchote huyu bichi boy nikamtupe pale mtaani kwake. Si unaona mazingira alionayo? Afa toa ya mwisho namkumbuka huyu bichi boy alikuja pale nyumbani kama tukapishana pishana kauli. Acha mimi nimpige tafu, nimpige msada, nimrudishe mtaani kwake.
Wewe huyu achana naye. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Wewe unataka kumpiga tagi, si kumbeba, si kumnyanyua, si umpeleke wapi? Wewe unajua matatizo yake? Nisikilize. Hii miguu ilikuwa inakuja kwako. Sio kama unanielewa. Dada yako tokea alipoondoka leo ni siku ya tatu hajarudi nyumbani. Siku aliondoka alivaa vile viguo vifupi vile, mimi nasema vijani vya migomba vile. Chini sio kafunga kamba kama mbuzi anaenda kula majani. Toka hapo alipoondoka hajarudi mpaka hivi leo. Sasa sielewi.
Baridi mwanamwamo, unajua umerombokeza vitu kibao, alafu sijakuelewa lengo na mazumuni ya kunieleza kusungua aliyopigilia. Kuna maanisha Dachiku Kasanda kamua kutimka umboi kwako?
Kwani wewe kabila gani? Eh? Nakwambia dada yako toka juzi alivyoondoka hajarudi mpaka leo. Unaniambia maongezi mengine, maongezi gani? Au huyu dada yako yupo kwako?
Hamna mwamu. Ila kwa sababu umeniambia kuhusu hili swala, itabidi niumize ndoga tuchekeche ili tujue kwamba Dasisteri yupo wapi. Kwa sababu hivi tu umenipa vurugu maji na mimi nitaka nimpige kampani udogo janja. Inabidi nimpige chini kwanza nikaforce masuala ya sisteri, kwa sababu siwezi kupambana na mzigo ambao sio wa kwangu wakati ndugu yangu kapotea umboi. Hapa itabidi tuingie chaka kwa chaka tukamsalandie, au unasemaje mwanangu?
Nisikilize. Ukienda huko ukimkuta, ukionana naye, mwambie nyumbani kwangu kasahau kitu chake, aje achukue, na sio kingine, ni talaka yake. Au nikupe wewe hiyo talaka? Nisikilize. Mimi nishatoa mahali, nishatoa pesa, nishakaa na dada yako karibia huu mwaka wa 6. Si unanielewa? Havijawahi kutokea mbalala kama hizi. Sasa nashangaa tu ghafla binivu mtu anachoka anaondoka. Nimekuja kukupa taarifa hiyo, ukae kuingia akilini. Sasa wewe jitie wandawazimu, afu kaa na hao machizi ambao ndakuwasaidia. Kesho na kesho kutwa nitapokuja kudai hela yangu na talaka inakuja nyuma yake. Sina lingine.
Ayulikanika kutwa na nini au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha.
Da mzuri, afadhali hata nimekuona ili uweze kunisaidia, maana hali ya Kinyota imezidi kuwa mbaya. Naomba unisaidie sana, maana mimi sielewi nifanyaje ili niweze kumsaidia Kinyota.
Chuchu, kwa sasa hivi ni ngumu sana mimi kumsaidia Kinyota, ila nitamlinda kwa kila hali na mali, asikutwe na baya lolote lile. Hata kile chakula ulichomkuta nakula pale jalalani, sio kwamba kakiokota hapa, bali mimi ndo niliyompa kile chakula na aweze kula.
Kwa hiyo ina maana ule mkate ulikuwa sio mchafu?
Ndiyo Chuchu.
Mungu, alhamdulillah. Bora, maana nilikuwa ninawaza sana.
Nafikiri nilikuahidi na pia nilimwahidi mamake nitamlinda sana Kinyota, ila na wewe kuwa makini. Sikujua asije akakutwa na baya lolote lile, kwa ajili ya usalama wako wewe na Kinyota pia.
Sawa, usijali. Mimi nitamlinda Sikujua kama mboni ya jicho langu.
Kingine, inatakiwa uende pale kwa Kiwembe, utamkuta mama yake na Kinyota. Haitakiwi kuonyesha dalili yoyote ile ya kumtaka wewe Kinyota. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, uwe karibu sana na mama yake Kinyota ili kuweza kumtoa katika hali ya msongo wa mawazo alionayo kwa sasa hivi, wakati mimi nikitafuta njia ya kuweza kumtoa Kinyota katika ile hali alionayo kwa sasa hivi.
Sawa dada mzuri, mimi nimekuelewa. Nitafanya kila kitu na kwa usahihi kabisa ili niweze kukamilisha kila kitu.
Sawa Chuchu, mi naenda.
Taharuki mtaani kwa kila mtu, anazungumza lake. Kijana aliyekuwa na hekima leo kawa wa majalalani. Amekumbwa na nini haijulikani, ameleta kilio kwao nyumbani na kutafuta mwanangu, mama yako sina amani bila kukuona. Uko wapi Kinyota wangu? Uchungu wa mzazi kwa mwanae. Mwanangu rudi nyumbani, na kuita wewe mama, na kutafuta, uko wapi? Fanya urudi uniambie, nani alokutendea huo ubaya? Kwa Muumba na kuombea upone haraka, Kinyota mwanangu, hili nalo litapita. Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha, hili nalo litapita. Mungu Baba atasahihisha, utakuwa sawa, yote yatapita. Mungu Baba atakurudisha. Maumivu yaso kifani kwa sikujua, msaada wake huonekani. Anachomwa najua, hana pa kwenda kilio. Kilio upande wake. Kinyota kakuloga nani? Ukauki kwa watu kinwani, upo huku upo kule, makazi yako hayajulikani.
Wachizi vipi hapo? Eh? Mbona kama hivyo wewe? Wababu vipi hapo? Sio sema nakuchezea hivyo hapo. Nyinyi machizi sio mkakae majalalani huko. Watakupiga ujue bro.
Litapita. Mungu Baba
Watakupiga hapo ujue. Nenda majalalani huko. Hii sio sema kucheza cheza hii. Katafute vyakula barabarani huko. Da. Yaani hata kunitia nuksi kabisa kwenye biashara yangu. Yaani biashara nimefungua juzi tu hapa. Wanakuja machizi machizi ambao hawaeleweki kabisa, wamerogwa kwao huko. Wanakuja kututia nuksi tu hapa. Yaani ningempiga kweli yani wewe. Yaani asubuhi yote anatutembea machizi yani kwenye biashara wanatutia nuksi tu hapa.
Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini.
Shangazi.
Nataka unipeleke mtaani nikamwone baba yangu, maana sijamwona muda.
Wewe sikujua wewe. Mbona unataka kunitia majaribuni? Hasa wewe baba yako mwanangu, tutamuonea wapi? Au tutampatia wapi? Usiwaze sana. Baba yako utamuona. Alafu isitoshe, familia yake imeweka mikakati mingi sana ya kumsaidia kwa sasa. Ondoa shaka. Babako Kinyota atakuwa sawa na tutaenjoy naye wote. Mimi na wewe mwanangu. Ondoa shaka.
Ah, shangazi, twende hivyo hivyo, maana mimi najua majalala ya wapi yanayozungukia.
Basi sawa. Endelea kula hiyo pipi. Mimi hapa namenya machungwa. Tule. Tukimaliza tujiandae twende tukamwangalie. Ni vile kwa vile umesema unajua madampo ambayo anakaaga. Basi sawa, haina shida mwanangu.
Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi.
Chuchu, mke wangu, hebu niambie, kwa nini unapenda kujichukulia maamuzi pasipo nishirikisha mimi? Haya, umemleta huyu mtoto humu ndani, kwani alikokaa anaishi kuna shida gani?
Mume wangu, hapo awali huyu mtoto mimi nilikuwa namchukia sana, tena sana tena, ilikuwa nikimuona tu kwenye macho yangu na kuwa kama nimeiona sumu na mtu ananilazimisha niinywe. Ila mume wangu, huyu mtoto kapitia changamoto nyingi sana, tena kwenye ile familia ambayo alikuwa anaishi walikuwa wanamtesa sana na wanamnyanyapaa na kumuita jina la CHOKORAA. Mume wangu, mimi kwa sasa nimejirekebisha na nimeamua kumsaidia huyu mtoto apumzike kidogo, na yeye hata mwili ujae.
Hivi unakumbuka wakati nakwambia namtafuta mtoto ili nije kuishi naye hapa ndani? Majibu uliokuwa unanipa, ulikuwa unakumbuka majibu ulikuwa unanipa majibu yana gani? Nakukumbusha, uliniambia kuwa hutaki mtoto humu ndani. Sawa, nisimlete mtoto humu ndani. Sasa cha kushangaza wewe umemchukua mtoto huko wapi, sijui umemtoa umemwokota wapi huko, umeniletea humu ndani. Nakuambia Chuchu, nakuambia sasa, na mimi huyu mtoto simtaki humu ndani, muondoe kabisa.
Imekuuma eh? Si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Huyu mtoto hapa ndani hatoki. Yaani ataishi leo, kesho na kesho kutwa, na zaidi ya hiyo kesho kutwa. Na kama imekuuma sana, basi na wewe kamtafute wako umlete humu ndani. Nimemaliza, sina la mjadala.
Chuchu, nakumbuka hapo mwanzo uliniambia kuwa kwamba unafahamu wapi mtoto wangu anaishi. Sasa basi, naomba unielekeze ili nimfuate haje kuishi hapa ndani.
Kama unakumbuka hapo awali nilikwambia nini? Nilikwambia kuwa ukijitibia huo ugonjwa wako, na ndio ndipo mimi nitakwambia mtoto wako ni nani na yuko wapi.
Sawa. Sasa basi, naongea neno la mwisho tu na namaliza. Na mimi simtaki huyu mtoto humu ndani, naomba umuondoe. Basi nimemaliza.
Ovyo. Unasusa susa, wenzio hii nafasi wanaitamani. Mpuuzi huyu. Sikujua mwanangu, achana naye yule. Yule kashazoea kuongea ongea sana, sawa eh? Wewe kuanzia sasa hivi utakuwa unaishi hapa. Ukitaka kuingia uvunguni ingia, Ukitaka kulala juu ya godoro lala, yaani popote pale unapojisikia kugusa wewe paguse. Umesikia mwanangu eh? Huu mjengo kwa sasa hivi umeumiliki wewe na mimi. Sawa mwanangu eh? Nakupenda eh?
K7, nimekuja hapa kuhusu lile swala la kutatua kile kiapo. Kabla hatujatatua iko kiapo, naomba leo uje nyumbani kwangu uwe mgeni wangu.
Niwe mgeni nyumbani kwako? Kiwembe, hivi unatoa wapi ujasiri wa kuniita mimi nyumbani kwako wakati huo wewe unaishi na mumeo pale nyumbani kwako?
Pale nyumbani kwangu. Halafu kuhusu swala la mume wangu, wewe niachie mimi mwenyewe. Pale nyumbani kuna mtu nakaa naye, ila hata anisumbui, aniumizi kichwa kabisa. Kinachotakiwa wewe usiku wa leo ulale na mimi pale nyumbani kwangu.
Kiwembe, hilo halitowezekana. Ila kama unataka kulala na mimi leo au kuwa na mimi usiku wa leo, ni bora tukaitafuta gesti tukalala, lakini sio kuja nyumbani kwako.
Lakini K7, kwa nini unapenda kuwa na utani sana na mimi? Naomba unisikilize, twende ukalale nyumbani kwangu, alafu hayo mambo mengine yataendelea baadaye.
Mimi sina utani na wewe, ila ninachotaka kujua, Kiwembe, una uhakika siku uliojifungua mtoto wangu alifariki?
K7, hayo mambo achana nayo kwa sasa, ni kuvunja kiapo. Ikiwezekana turudiane mimi na wewe, tuwe wapenzi.
Sawa, kurudiana mimi na wewe haina shida, ila ninachotaka kujua, je, una uhakika mtoto wangu alifariki? Maana mimi nina 90% au 100% kuwa mtoto wangu yupo.
Umesikia K7? Kuhusu mtoto naomba uachane nayo hayo mambo. K7, mimi nipo tayari kusahau kila kitu kilichotokea, ila langu ni moja tu, ukubali kulala na mimi, na kama hutaki sawa, langu ni hilo tu. Ukiwa tayari utanitafuta. Kwaheri.
Haijulikani kakutwa na nini au kimempata nini. Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaisha chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyimara. Huyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla, sikujua umia, msaada wake umepotea, anajiuliza atafanyaje. Jamii nayo inahuzunika, mioyo imechoka, lakini bado anatafuta njia ya kurudi nyumbani. Kinyota umekutwa na nini? Kinyota umekutwa na nini? Hey, moyo wake unaumia. Hey, dunia imebadilika. Kinyota umekutwa na nini? Hey, Kinyota umekutwa na nini? Msaada wake umepotea, lakini bado ana
Da, yaani bichi boy muda huu tu tena kafika mitaa hii mwanangu. Ah. Hii sasa ishaanza kuwa noma kabisa, alafu imekuwa cheche. Unajua sasa matime mwisho wa siku bichi boy atajikuta amejitupa bondeni Kariakoo. Hapa cha kufanya sasa hapa.
Acha niachane na mambo yote, nikusapoti kijana mwenzangu, nikupige tipa nikurudishe Omboyo akakutia takamba. Maana naona kabisa smart wako unaenda kuzalilika. Nyamwezi ulikuwa poa, umepoa tajiri mshua, lakini mwisho wa siku umedondokea chaka la mataka. Da, walimwengu wabaya sana hizi. Mimi nakupiga kampani beach boy. Sitaki uende gari yako, unaweza ukapigwa hata tairi beach boy.
Uyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla sikujua? Au mia msaada wake umepotea, najiuliza atafanyaje, jamii nayo inahuzunika. Kinyota umekutwa nani?
Ah. Kwa mcheze Kinyota unaleta za uchizi uchizi mixer kuning'ata. Baridi. Acha nilete michezo ya kuvunga hapo watu wasije wakanichukulia labda nataka kukutoa kafara. Wanibuke mtani kwako kwanza nikamwambie wife hapa vipi tuje tukusalandie na ukoo. Shakuwa noma bichi boy. Mtani kupige tagi unaning'ata.
Ayulikani kakutwa na nini? Au kimempata nini? Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia.
Wewe Kiwembe, ulisema kuna vijana umewapata wana nguvu wanamleta mwanangu hapa nyumbani. Wako wapi mpaka sasa hivi? Mbona siwaoni?
Wale vijana tumeshindwana kwa sababu mimi sina pesa za kuwalipa. Wametaka pesa nyingi sana, mimi sina hizo pesa, kwa hiyo nimewambia tu waache.
Wameshindwa? Hivi wewe una uchungu kweli wewe? Hivi wewe ni mzazi kweli wewe? Hivi unajua jinsi gani mtoto anavyouma? Nisikilize wewe Kiwembe. Hao vijana naomba uwapigie simu waje hapa. Pesa yoyote wanaohitaji mimi nitawapa. Umenisikia?
Namba zao sina na ilo salio sina. Alafu kingine hapa ndani hata sikuhitaji. Unaweza ukachukua vilago vyako ukarudi kwako, na huyo mtoto wako chizi mpeleke huko kwako, sio hapa. Siko sawa, nahitaji kukaa mwenyewe peke yangu hapa nyumbani.
Dada mzuri, fanya jambo basi, Kinyota arudi nyumbani. Mama yake anamtafuta, oh, kilio mwanangu. Fanya kiwembe, umkatekate, umchalange mapanga.
Habari yako chula mbovu. Nisikilize msichana. Unaona mguu wa bichi boy? Nadhani tuna muda mrefu hatujai kutiana machoni. Leo kuna jambo ambalo limenifanya nisande mpaka nifika hapa bondeni. So unajua tena harakati za mtu mweusi, leo nimekutana na bichi boy ambaye ni bashako yule Kinyota. Nimekutana naye kule chimbo anagalagala. Ya, yule bichi boy mimi nimekutana naye mazingira ambayo sikuyapenda. Palikuwa uwazi sehemu ya watu kibao, watu mchela, alafu naona kabisa bichi boy alivyokuwa anaishi kitajiri, anaenda kuzalilika. Nikasema acha nimpige tagi, nimtie begani, nimrudishe homeboy. Ah, yule bichi boy alichonifanyia, kaning'ata mixer kunikimbiza na mirungu, alafu kanikimbia kasanda kinoma. Sema baridi. Hapo penyewe hamna kitu chochote kilichoharibika msichana mbovu. Nisikilize vizuri, naomba tuliza akili. Nataka hapa sasa hivi unipige tagi. Nataka unipige tagi tupate bajaji ili tumsalandie bichi boy, tukamtie telo kwenye bajaji tumrudishe homeboy. Nadhani tumeelewana.
Nisikilize wewe. Kwanza sina muda wa kumfuatilia huyo chizi. Alafu naomba nisikilize.
Hujatumwa, hujaagizwa, na unachokiongea hapa sikielewi hata kimoja. Mbona una shobo wewe sana? Ha? Umekosa kazi ya kufanya? Umeagizwa na nani?
Kwa ninachokizungumza hapo hujanielewa, mimi nalombokeza alafu nashindwa kunielewa na kunyoshia nini bichi boy. Nisikilize takataka usiotakwa na mtu yoyote hapa mjini. Iko hivi, nimekutana na yule mwanaume wako Kinyota. Nimemwona kapagawa kinoma, tena anachezea mchanga. Alafu maeneo aliyokuwepo ni maeneo ya hatari. Sisi wenyewe mabichi boy tunajua maeneo ya hatari. Sasa nikasema baridi kibichi boy kwa sababu huyo mwamba mimi namjua, acha nimpige tero, nimtie begani, nimrudishe umboya hapa. At least hata mfunge kamba. Yule bichi boy alichoniletea ndo yale mapepe. Sasa kama nakuja kukwambia jinsi gani alafu unaniambia kwamba hujanielewa nini sasa? Mimi paka nitumwe kumsaidia mtu ninayemjua. Alafu wewe shangingi mimi sipendi ujue.
Kijana, umemwona wapi mtoto wangu mimi Kinyota?
Kwani bi mkubwa wewe ndo mama yake yule bichi boy Kinyota?
Ndo mimi. Niambie yuko wapi twende tukamchukue.
Basi baridi. Iko hivi bi mkubwa wangu. Acha nikuelezee, naomba unielewe vizuri. Katika harakati zangu ambazo leo nilikuwa napita kwa moja mbili tatu, nikafanikiwa kukutana na yule bichi boy. Lakini mazingira aliyokuwepo ni mazingira hatari sana. Na mimi nikasema kabla hajatoka yale maeneo na kufika mjini kati Kariakoo, ni bora niwahi hapa nyumbani ili tupate msaada kutoka kwenye familia yake. Mimi mama, kitu ninachokitaka ni kitu hiki. Kitu kimoja tu, nataka unipige tagi tupate bajaji ili tumwahi bichi boy tukamfunge kamba tumrudishe Kiomboi. Bi mkubwa, kwa sababu yule bichi boy mimi nishie kuishi naye maisha mazuri, alikuwa ni mtu smart, ninavyomkuta kama hivyo kachafuka na changanyikiwa muni wangu.
Sasa nisikilize kijana, naomba unipeleke sasa hivi twende. Niko tayari kulipa gharama zako zote.
Ah, kuna nilingishia lingishia vimchuzi kwenye mchongo wa kujitolea, unataka kunitila na vimchuzi mchuzi bi mkubwa.
Nisikilize wewe. Hapo hapo. Mkienda kumkamata huko, msimlete hapa. Mpeleke kwa mama yake huyu, ana nyumba mama yake. Mimi siko vizuri, kukaa na machizi kwanza siwezi.
Unajua nini bi mkubwa? Yaani mimi uchula mbovu katika utawala wa Mama Samia kiukweli simpendi kabisa maneno yake. Anakuwa na maneno machafu anapokuwa anaongea na watu. Sasa nini sasa anaongea mbele yako bi mkubwa? Sema baridi. Wewe umesema utanitilia vimchuzi mchuzi kwenye mchongo. Basi tondoke mimi nikanyoshe swala lako kwa sababu unaona mtumbo huu amenifanyia mwanao. Tondoke tumsalandie kabla hajafika bondeni kati Kariakoo, maana kule kuna maninja.
Basi twende.
Kinyota umekutwa na nini? Kinyota umekutwa na nini? Hey, moyo wake unaumia. Hey, dunia imebadilika. Kinyota umekutwa na nini? Hey, Kinyota umekutwa na nini? Msaada wake umepotea, lakini bado.
Vipi mjomba na huyo mtu poli? Eh? Umemtoa wapi na imekuwaje tena kurudi naye hapa?
Ayulikani kakutwa na nini au kimempata nini?
Hii dunia usipokuwa makini, mwisho wake utaishia chini. Wabaya wapo kila siku, hawapendi upate kitu. Walimwita chokora, hatimaye leo wamemnyima raha. Huyu Kinyota umekutwa na nini? Mbona ni ghafla hivi? Kinyota kakuloga nani? Mbona ni ghafla sikujua. Aumia, msaada wake umepotea, najiuliza atafanyaje? Jamii nayo inahuzunika. Kinyota umekutwa nani? Hey.